Abedi, mimi ni mwanamke mwenye ulemavu na nimeanza harakati za watu wenye ulemavu mwaka 1986 na nimeshika nafasi mbalimbali za uongozi katika jumuiya za watu wenye ulemavu, mfano jumuiya ya watu wenye ulemavu Zanzibar UWZ, lakini vile vile kituo cha Upendo ambacho kimezaliwa mwaka 2005 baada ya kupatikana kwa mafunzo ya lugha ya alama. Mimi nimewahi kuwa katibu wa watu wenye ulemavu wilaya Magharibi kwa kipindi kisichopungua miaka 15. Vile vile nikashika nafasi ya afisa wa watu wenye ulemavu wilaya Magharibi kwa kipindi cha miaka 4. Niliondoka hapo katika wilaya nikaingia katika ngazi ya taifa, nikawa kama msaidizi mshika fedha jumuiya ya watu wenye ulemavu Zanzibar kwa kipindi cha miaka 10. Baadaye nimewahi kushika nafasi ya katibu mkuu jumuiya ya watu wenye ulemavu Zanzibar UWZ. Mafunzo ya lugha ya alama ambayo yameniwezesha kuwa na wazo la kuanzisha kituo cha watoto viziwi. Sisi tulipatiwa mafunzo, ingawa sikumbuki vizuri, naona kama ilikuwa mwaka 2003, si kitu kama hivi, cha mafunzo ya lugha ya alama. Mafunzo hayo baada ya kumaliza nilikaa nikawa na wazo, nikasema sisi tumemaliza mafunzo ya ukalimani, lakini wakati huo sikuona ukalimani, ila niliona matatizo yanayowakabili viziwi wanapoanza skuli. Nikasema kwamba ni vizuri bora tukaanzisha kituo tukasaidia watoto viziwi wadogo, yani tukaanzisha kama nasari, nayo ni nasari, sio kama ni nasari. Basi niliwaambia wenzangu watatu wanawake, ambaye marehemu Bi Zainab Abdallah na Bisada, nikawaambia kwamba vizuri tuanzishe kituo. Tukakubaliana, tukaanzisha kituo mwaka 2005. Kwa wakati huo kituo hicho kilianzishwa humu ndani mwangu na tulipata watoto watatu kutoka wilaya mjini. Kwa hiyo ikawa vigumu, lakini kwa kuwa tulikuwa tumetaka wenyewe, basi haikuwa vigumu. Baada ya kupata haya mafunzo ya lugha ya alama, tulifikiria kwamba sisi tumeshayapata haya mafunzo ya lugha ya alama na ukalimani. Kwa hiyo ni vizuri tukaanzisha jumuiya yetu ili kupata nguvu huu ukalimani. Kwa hiyo tulianzisha harakati za kuwa wakalimani, na mimi nilichaguliwa mwenyekiti wa muda. Na unajua jambo lolote linapoanza hakuna uchaguzi, kunakuwa na kuweka kuunda tu kama kamati, lakini mimi nilikuwa mwenyekiti. Baadaye tukasajili jumuiya yetu ya watu, jumuiya ya wakalimani mwaka 2009. Tumeendelea na shughuli mbalimbali. Jumuiya inatoa elimu ya lugha ya alama pamoja na ukalimani. Watu mbalimbali wamejiunga kupitia, wamepata hii elimu hasa ya lugha ya alama kupitia hii jumuiya ya wakalimani Zanzibar. Ingawa kwa sasa kuna taasisi mbalimbali nazo zinatoa mafunzo ya lugha ya alama. Sielewi kama wanatoa mafunzo kalimani, lakini najua wanatoa mafunzo ya lugha ya alama. Baada ya kuwa tumeanzisha jumuiya, ndo tunafikiria kwamba maendeleo ya lugha ya alama yamepatikana makubwa, kwa sababu tuna watu wengi ambao wamejifunza lugha ya alama, lakini matokeo ya kuwa na hii lugha ya alama, yani kuwa na wakalimani, basi ndio matokeo yameonekana kwamba viziwi sasa hivi wanapata taarifa mbalimbali kupitia katika vyombo vya habari, kitu ambacho kilikuwa kwa wakati huo hakuna. Sasa hivi viziwi wanasikia taarifa mbalimbali, wanakwenda kwenye mikutano mbalimbali pamoja na wakalimani. Na hili ni jambo zuri sana ambalo linapaswa kuigwa kwa kila mtu, sio kila anayependa tu, lakini ni vizuri watu wote wakajifunza lugha alama kwa lengo la kuwasaidia viziwi. Maana hii lugha alama inawasaidia viziwi kuwapatia mawasiliano. Kwa hiyo jamii ni lazima kujifunza lugha alama, wala watu wasifikirie kwamba hii lugha ya alama ina watu maalum. Hapana, hii ni lugha kama lugha nyingine. Kwa hiyo watu wote wanatakiwa wawe wanaijua lugha alama kwa lengo la kuwa wanaweza kufanya mawasiliano na viziwi. Kama tunavyoelewa kwamba viziwi ni watu wenye ulemavu, lakini hata mimi kama ninavyoonekana hapa ni mtu mwenye ulemavu, lakini tatizo langu ni dogo kuliko tatizo la kiziwi. Manake kiziwi hapati taarifa. Mimi matatizo yangu ya miguu, lakini taarifa zote ninazo, mambo yote yanayotokea ninayajua, lakini wao hawapati taarifa, walikuwa wengi wao. Na ingawa mpaka sasa viziwi wengi vijijini huko hawana taarifa, kwa sababu hii lugha ya alama vijijini hasa haijashamiri kama ilivyoshamiri mjini. Kwa hiyo wajitokeze watu mbalimbali waweze kusaidia.
Watu wenye uwezo wasaidie, manake kuna watu wana hamu ya kujitolea kufundisha, lakini wanataka wasaidiwe nyenzo. Mtu hawezi kutoka hapa akaenda Nungwi kwenda kufundisha lugha alama, hana nauli, hana kitu cha kutafuna tafuna, lakini wenye uwezo wakisaidia nauli, wakisaidia labda refreshment ya mtu ambaye atakuwa anakwenda kutoa lugha alama, naamini kwamba watu wengi wataweza kujifunza lugha alama na viziwi wataweza kupata manufaa zaidi, kupata kuwaeleza, kwa sababu watoto wengine wa kawaida tunakaa nao tunawaeleza kwamba sasa hivi nje kuna hivi hivi, mtu akikwambia hivi akikwambia hivi ni mbaya, lakini kama una mtoto wako kiziwi mwenyewe hujui lugha alama, ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu. Kwa hiyo bado jamii ya viziwi inahitaji msaada mkubwa kutoka kwetu sisi jamii. Mungu alijalia mwalimu wa lugha ya alama ambaye aliletwa na UWZ, yeye ndio alionihamasisha mimi, na hakunihamasisha kwa kuniambia kwamba Mwanajuma jifunze lugha ya alama, hapana. Yeye alinialika katika mtihani wa wale wakalimani. Kwa hiyo nikamwambia mwalimu, mimi nitawezaje kuwa msimamizi wa mtihani wakati mimi mwenyewe sijui lugha ya alama? Akanambia wewe njoo, mimi utaona huko utakachokifanya. Kwa bahati siku ya mtihani nimekwenda pale, nikaona wale watu ambao nilisoma nao wanafanya mtihani, wanaweza kufanya. Kasa, kumbe ni jambo rahisi, hata na mimi ningeweza kama ningeendelea. Ilikuwaje hawa wakaweza? Kwa kutikana na mitihani ya lugha ya alama inavyofanywa, kwa hiyo nikaona kumbe naweza kusimamia, lakini pia na mimi naweza nikaja nikajifunga pale pale, nikajifunza pale pale. Nilimwambia mwalimu kwamba ukichukua darasa jingine na mimi naomba niwe mwanafunzi wako. Basi naona alinikubalia. Lilipoanza darasa jingine la wakalimani nikaalikwa, nikajifunza. Lugha ya alama ukitizama ni ngumu, lakini si ngumu kama utaitaka, kwa sababu lugha ya alama ni lugha kama lugha nyingine. Kitu chochote ni nia. Na unapotaka kuwa wewe ni mkalimani au mtu unayeweza kuzungumza lugha alama, ni lazima ujikubalishe. Kwanza ujue tabia za hao unaowafanyia huo ukalimani, wana tabia gani. Lakini pia unatakiwa uweze kuvumilia. Yaani binadamu sisi, hata sisi tuliokuwa si viziwi, lazima tuvumiliane. Kwa hiyo lakini kwa viziwi wanahitaji mvumilio mkubwa zaidi, kwa sababu wao wafikirie kwamba wao viziwi hawakupata kusikia maneno, wengi wao kusikia maneno yanayotoka kwa wazazi wao. Sisi tunajifunza mambo mbalimbali kupitia familia zetu, lakini wao wanaona tu watu wanazungumza, lakini hawajui wanazungumza nini. Watu wanacheka, hawajui wanacheka nini. Kwa hiyo wao mambo mengi hawayajui, hawajui heshima. Kwanza hajui kama huyu mkubwa huyu mdogo. Yeye anaweza kukuambia neno lolote lile ambalo analitaka, kwa sababu hakusikia kutoka familia yake kwamba jambo hili hawezi kufanya mtoto, jambo hili mtu mzima haambiwi hivi, mtu mzima haambiwi hivi. Kwa hiyo kama mkalimani, kama mtu unataka kushughulikia lugha alama, ni lazima uwe na uvumilivu wa hali ya juu, lakini pia uwe mtunza siri.
Asante sana Bi Mwanajuma kwa nasaha nyingi ulizotupa kuhusiana na kiziwi. Tumepata kuona mambo mengi, kujua kuhusiana na viziwi. Vile vile tumepata kumjua Bi Mwanajuma, si wengine tulikuwa hatumfahamu. Kama si lugha ya alama tusingefika leo hapa. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu atujalie tufike mbele zaidi, tuweze kuwasaidia viziwi na watu mbalimbali katika jamii. Asante.
Asanteni sana kwa kunitembelea, kufanya ziara nyumbani kwangu kwa ajili ya tuzungumzie mambo ya lugha ya alama. Ni vizuri sana, nimefarijika na nimefurahi. Na nasema kwamba lugha ya alama muiendeleze, lakini karibuni sana kwangu kwa masuala ya lugha ya alama, karibuni tena, karibuni sana. Nasema asanteni.